Bwana apewe sifa. Mungu akiahidi mtu kitu aweza ghairi akose kumtimizia. Bwana apewe sifa. Mungu akisema jambo aweza ghairi akose kulitimiza, ama lazima atalitimiza. Bwana apewe sifa. Hebu tusomewe kwenye Yona 3 mstari wake ni wa 4 mpaka mstari wa 5. Bwana natambariki. Hebu tusomee.
Yona 3 mstari wa 4 inasema, siku ya kwanza Yona aliingia mjini akatangaza, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Watu wa Ninawi wakamwamini Mungu, wakatangaza kufunga, watu wote kuanzia mkubwa sana hadi yule mdogo kabisa, wakavaa nguo za gunia.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Jehova akatumana na akatuma nabii Yona akamwambia, nenda mjini Ninawi uambie baada ya siku kadha wote huo mji utakuwa umeharibiwa wote. Bwana apewe sifa. Hiyo ni sauti ya Bwana. Ametumana, amesema huo mji atauhakikishia ameubomoa wote. Bwana apewe sifa. Hakutakuwa na amani katika huo mji. Bwana apewe sifa. Hebu soma kwenye hiyo neno tu, hiyo 3 tu, uangalie mstari wake wa 10. Bwana apewe sifa. Mstari wa 10 wasema nini? Hebu soma mstari wa 10. Soma mstari wa 10.
Mstari wa 10
Wasemaje?
Mungu alipoona walivyofanya na jinsi walivyogeuka kutoka njia zao mbaya, akawa na huruma, wala hakuleta maangamizi juu yao kama alivyokuwa ameonya.
Ehe. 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 Bwana apewe sifa. Nao walipoambiwa na nabii Yona, Jehova anasema mtaangamia. Jehova anasema mtafilisika. Jehova anasema mtasambaratika. Hiyo ilikuwa kinywa cha nabii. Nao wakasimama. Bwana apewe sifa. Waliposimama wakavaa magunia, wakaanza kumlilia Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na tukasikia mstari wa 10 unasema kwamba Jehova akaona kunyenyekea kwao, akaona kujinyima kwao, akaona, haleluya, kutubu kwao, akaghairi. Bwana apewe sifa. Akaacha kuwatenda mabaya alikuwa amenena ama amekusudia. Bwana apewe sifa. Ni haki ya kwamba hata Mungu akisema nitakuua, sio lazima akuue. Mungu akisema nitakubariki, sio lazima akubariki. Mungu akisema nitakuinua, ukweli ni kwamba sio lazima akuinue. Bwana apewe sifa. Itadipendi na vile wewe na Mungu mnaoshirikiana. Bwana apewe sifa. Watu wengi wamekuwa na hali ya kumtetesa Mungu. Mungu uliniambia utanibariki. Mungu ulisema utaniinua. Mungu ulisema utaniponya. Mungu ulisema utanipigania. Na mpaka wa leo haujanipigania. Shida sio Mungu. Haleluya. Shida ni huyo mtu. Haleluya. Maana wakati Mungu aliponena itaambatana na jinsi unaofanya kazi kati yako na Mungu wako. Hiyo jambo ndio itakao kupatia nguvu ya kukuhakikishia alipokuambia atakutendea. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa maana hata ikiwa Bwana amesema ana uwezo wa kugairi na abadilike tena ili alikuwa amesema aliondoa. Hebu soma.
Katika siku hizo Hezekia akaugua, naye akawa karibu kufa.
Ehe. E. Mhm.
Nabii Isaya mwana wa Amozi akaenda kwake na kumwambia, hili ndilo asemalo Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu utakufa, hutapona.
Mm. Asemaje? Oh.
Hezekia akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana, E Bwana, kumbuka jinsi nilivyoenenda mbele zako kwa uaminifu na kujitoa kwa moyo wangu wote na kufanya yaliyo mema machoni pako.
Ehe. E. E. Mhm. E. Mhm.
Naye Hezekia akalia kwa uchungu. Kabla Isaya hajaondoka katika ua wakati, neno la Bwana likamjia akamwambia, rudi ukamwambie Hezekia, kiongozi wa watu wangu, hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa baba yako Daudi, nimeyasikia maombi yako na nimeona machozi yako, nitakuponya.
Aje. Asemaje?
Siku ya tatu kuanzia sasa utapanda kwenda hekalu la Bwana.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndiposa nilimwambia kwamba hata Mungu akisema itabidi wewe jinsi na Mungu mnavyo na upatano. Bwana apewe sifa. Hezekia akaambiwa na Isaya nabii, maana alimkuta akiwa kitandani, akamwambia Jehova amenituma kwako, hiyo kitanda umelalia hautaondoka kwenye hiyo kitanda, na ukiondoka kwenye hiyo kitanda utachukuliwa ukipelekwa kaburini. Akamwambia sasa, tengeneza urithi wako na kupatia watoto wako, kila mtoto umpatie sehemu yake. Lakini neno sema kwamba Hezekia hakupigana na Isaia. Ingekuwa ni miongoni mwa watu wengine wangekuwa na vita na ule anaotoa unabii, lakini Hezekia hakuwa na vita na anaotoa unabii. Yeye alielekea ukutani, maana alikuwa tu amelala kwenye hiyo kitanda, akajigeuza tu akaelekea kwenye ukuta, akamwambia Bwana, mimi sina shida na kukufa, lakini nakuomba Bwana ukumbuke miaka nimekuwa na afya nzuri, mienendo nilikuwa ninapotembea nayo ya kuaminika machoni pako. Na Hezekia akalia sana, machozi yakamtiririka. Bwana apewe sifa. Ati kabla naye Isaya mwana wa Amosi hajapita mji, sauti ya Bwana tena ikamujia ikamwambia Isaya, naye akaitika akasema, sema nami Bwana. Akamwambia sasa rudi wapi? Kwa huo mfalme. Nikamwambieje? Umwambie nimesikia maombi yake na hata machozi yake nimeyaona. Enda umwambie nitaupona, atapona, na siku ya tatu atakuwa akielekea kwenda hekaluni.